Yeah, hi guys, welcome back to our channel. Tuko kwa hii mazishi ya Betty Bayo. This is the Ivano TV together with
Fei Official TV.
Yeah, na guys tumesema ni vizuri tutoke hapa nje tuonyeshe vile watu wamejaa kwa hii matanga kwa hii mazishi ama maziko ya Betty Bayo. You can see how this lady was loved. Betty, ama Fei TV unaona aje?
Betty alikuwa anapendwa.
Eh?
Wale wana nini, wanarika, majenzi, watu wazima wamejaa hapa, yaani mamilioni ya watu wamejitokeza na kuonyesha upendo kwa Betty Bayo. Yaani huyu mwanamke alikuwa anapendwa na watu wengi. Guys, mi hata tukiingia huko ndani nilikuwa karibu ni faint. Watu wamejaa, watu wamejaa, ni mamilioni ya watu. Alafu Ivano, watu sijui kama umenotice kitu moja, hao watu wote wamejaa hapa juu ya Betty.
Kitu gani? Wacha nikwambie. Au na pia Kanyari, hapa kuna timu Kanyari wengi wenye mimi si nimebebwa na timu Kanyari.
Timu Kanyari wako wengi sana, hata mi nimekuja na timu Kanyari.
Timu Kanyari wako wengi sana. Alafu Fei, kitu ingine nimekuja kunotice, wengi wao ni wale wenye walikuwa wamekuja kushuhudia hii mazishi itakaa aje, itakuwa na vurugu maybe Kanyari anaweza pigana na baby na huyo brown skin, unaona vitu kama hizo.
Yes, yes, yes. Na Ivano, acha nikwambie, Betty alikuwa mwanamke shujaa,
Niambie. Mwanamke bomba.
mwanamke bomba. Imagine uko na baby daddy na umeolewa na unaruhusu baby daddy wako kukuja kuona watoto wako na kuwasaidia, kuwasomesha, kufanya vitu mingi, kupanga vile mipango ya watoto vile inakuwa. Unajua Ivano, siku hizi wanaume wengi wanazalisha na wanatupa watoto na hawataki kushughulika. Lakini Betty, ukiangalia maisha ya Betty imekuwa different sana. So mi ningeambia tu wanaume msome kitu kati ya nani, Betty, Kanyari na Tash.
Kanyari?
Kuna kitu hapo mtu anafaa kusoma. Yaani kama uko na akili timamu, kuna vitu hapo unafaa kuelewa.
Bas. Alafu Fei, kitu ingine.
Yes.
Wacha nikwambie saa hii Betty, kwa nini Betty alifikiria ati she was hated? Like me, I see she was not hated. Look at this car. Hizi magari nakwambia na ni my expensive cars, ziko hapa kwa sababu ya Betty, si ndio?
Hizi gari ni expensive. Yes, true.
Na watu walikuwa wanasema alikuwa hated. Hated how? Ama ni mambo tu za watu? Ama ni watu walifikiria hivyo?
Acha nikwambie kitu moja Ivano.
Niambie Fei.
Ivano, ukiwa hai unaonanga unachukiwa kwa sababu ukiwa na shida watu wote wanakuondokea. But ile siku utaondoka kwa hii dunia ndio utashangaa, hata wewe spirit yako itashangaa. Watu, kwa nini watu wamekuja kunini kusema eti huyu alikuwa best yangu? Watu wengi sana wanajitokeza na kukuonyeshana upendo kwamba huyu mtu nilikuwa nampenda, but ukiwa hai, yani hao watu imagine hawawezi kusaidia ukiwa hai, wanakusaidianga tu time umekufa. So watu wengi sana hapa wanaonyesha upendo time Betty amekufa, but ile time alikuwa uhai, alikuwa anahitaji usaidizi, usaidizi wa watu hawakutokea.
Like ile time yenye aliitisha 260K, AAR wakamfungia hapo nje.
Imagine.
Unajua kama sio AAR kumfungia nje, Betty Bayo angekufa juu.
Yes.
Wacha nikuambie.
Imagine saa hii tungekuwa tuna Betty.
Lakini imagine kwani alikosa aje? Kama huyo brown skin nasikia hata alikuwa tu hapa Kenya akijifanya. Unajua Fei, wacha hii maziko iishe alafu tu mimi nitaambia watu kila kitu. Nitaambia, unajua we have a freedom of speech na kila mtu anajua what really happened.
Yes, true.
Na hata tunajua wenye wako after pesa kwa hii matanga na bado kuna watu wenye wanafurahia kifo ya Betty.
Yes, kuna
Kuna wenye na hata wacha tusiongee sana Fei, ama unaona aje?
kwa sababu acha tusiongee sana, acha kwanza tupumzishe Betty apumzike kwa amani, then mambo ingine nayo itakuja baadaye. Juu kuna siri zimefichwa, kuna siri hapa zimefichwa.
Siri kubwa fiche. Na Betty amekufa, na Betty amekufa na siri kubwa.
Na Ivano, kama umesikiza nini, umesikiza vile nini,
Kawira ndio ule Fei.
Kawira ni huyu guys, ndio hao timu Kanyari.
Niambie. Ati nikisikiza nini?
Kuna like kama umesikiza vile huyu bwana ya Betty ameongea, umesikiza hao watoto vile wameongea na Kanyari, hapo kuna maswali, kuna vitu Kuna vitu mingi sana guys zimefichwa.
Vile Kanyari. Kuna maswali. Sana,
But tutalipua tukishapumzisha, tutalipua ukweli, hatuogopi.
Tutalipua ukweli wote Fei, hatuogopi.
Tutalipua ukweli wote na mtajua the real story na Betty kwa nini alikufa. Betty angefaa kukufa. Watu wengi sana wanasema ni leukemia, but hiyo ni uongo sana.
Angekufa. Leukemia cancer na si leukemia. Watu si wajinga bana.
Watu si wajinga, kila mtu na akili zake.
Kwani hakuwa anaenda chemotherapy ati Fei unaamka hivyo uko na leukemia cancer umeshakufa, hata huyo ex wako ajui.
Eti.
Kanyari angekuwa hata kama mnamuitanga drama king, angetafuta hizo pesa within a second, hizo pesa zingekuwa zimejaa.
Yes. Kwani alafu kitu ingine imesinya watu sana, time Betty alikuwa mgonjwa, hawakupigia Kanyari simu wamwambie your baby mama ni msick, ako hosi, amelazwa hosi.
Acheni kutuletea ushenzi hapa manyang'au. Ni mgonjwa.
So hapa kuna vitu zimefichwa na tutazilipua tukishapumzisha Betty.
Na hata huyo Tash Betty, sisi for the respect we have for her, kwa sasa tunanyamaza tu, lakini maziko ikiisha hivi my friend, hey, tutachimbua kila kitu.
Yes. Yes. Kutawaka.
Lakini wacheni niwawacha nikwambie Fei, learn, saa zingine vitu zikifanyika huwa unasoma inakuwa lesson kwako.
Kutawaka. Yes.
Sijui kama huwa una take some lesson.
Mi kuna vitu mingi sana nimelearn. Kuna vitu mingi sana nimelearn.
Like Fei, nikuulize, wewe ungetaka kuweka maisha yako private ama ungetaka ikuwe publicized?
Mimi kwa sababu mi napenda content creation.
Yes.
Ningependa niweke maisha yangu public. Ya, mi kitu ya kwanza mi ni content creator, unaona? So napendanga maisha yangu ikiwa public. Hata mtoi wangu nishamreveal face, ako public na soon tutaanza kufanya content na yeye. Vitu zote zenye tutakuwa tukifanya, yani maisha yetu mtakuwa mnaziona pale.
Na Fei nikuulize, unafikiria ni kwa nini hii kifo ya Betty Bayo ilishtua kila mtu? Like everyone in Kenya was like, oh no, hamwezi kutuambia hivyo ati Betty amekufa aje sasa?
True. Kitu ya kwanza, hakuna mtu alionanga sign ya Betty ya ugonjwa.
Ya ugonjwa.
Kitu ya kwanza, kitu ingine, Betty alikuwa young.
Alikuwa alipost Sunday na Monday tukaambiwa saa 9, saa 7 ndio amekufa.
Yes. Tukaambiwa amekufa. Amekufa. Kuna vitu mingi sana zimefichwa na tutalipua hizo vitu, mimi na Ivano hapa tukishapumzisha Betty. Leo acha tupeane heshima zetu.
Nyinyi timu Brown mututusi mututusi, hatuogopi.
Unajua mtutusi
Rusheni mawe lakini tutafichua ukweli wote. Wenye munapenda mwenye wa mama ndio wako hapa. Imagine Fei juu wanataka Brownie. Kwani wote wataolewa na Brownie? Si wamwachie Shiro wa GP.
Imagine nimeshangaa sana eti unakumbuka ile siku, hiyo siku Betty alikufa, kuna wamama walijitokeza wakasema mi nitachukua msichana, mi nitachukua kijana.
Ai.
Kwa nini?
Ati walikuwa wanang'ang'ania.
Wanataka Tash, wanataka Tash. Kwa nini wachukue watoto wa mtu na baba yao ako hai? Baba yao hajawahi kataa hajawahi kataa mtoto.
Tena wababa wawili.
Baba yao ako na pesa, hakuna mahali haezi peleka hao watoto.
Imagine. Imagine.
Baba yao ako na kila kitu, everything ako nayo.
Imagine.
Ivano, wewe unaonaje?
Wacha Fei tumalizie hii story hapa. Sasa ile video ingine yenye nataka tufanye next ni video ya kwa nini watu wanauliza hapa kwa comment, sijui kama umeona kwa nini Betty Bayo ameenda kuzikwa kwa shamba lake yet alikuwa ametolewa dowry.
Yes.
Unajua watu wengi hawashikanishi. So next video twende tufanye hiyo Fei.
Yeah, true. Sawa, bye bye guys.
Bye. Subscribe to Fei Official TV.
Fei Official TV, yes.